Wengi. Mimi nasema ni namba moja kwa sababu juu yetu yuko Al Ahly, lakini Al Ahly yeye sasa ana operate vitu vingi. Ile ni Ahly TV ambayo inagusa kidogo mambo ya Irani, inagusa mambo ya wapi, kwa hiyo it's easy kuleta subscribers wengi.
Yeah.
Sisi tuna dili na football pekee, hakuna vitu vingine, tunagonga milioni 1 na hakuna timu. Wamejaribu sana
Mm.
sana, wamejaribu timu za Tanzania hapa kujiinua inua, lakini hawajafika bado kasi ambayo kijana yuko nayo.
Na kuna muda walikuwa juu yenu.
Sisi tumeanza tuna 80,000, wao walikuwa juu yetu, lakini tumepiga kazi piga kazi mpaka tumekwenda juu kabisa namba moja.
Mm. Mm.
Sasa hivi nimeona timu nyingi zinaanza kufanya vizuri. Chukue fursa hii pia kumpongeza yule msemaji wa Coast yule big man Hussein Diego.
San Diego.
Hussein Diego anafanya kazi kubwa sana pale Tanga, na yeye ametransform idara yake, ameibaiba material kidogo huku na idara sasa hivi inafanya vizuri. Kwa hiyo tunaye Kipanduka hapa, tunaye Claudio.
Hapo sasa. Ehe, kwa nasubiri hapo.
Tunaye Claudio huyu tayari tumeshamsajili kwenye chama la wana, ni miongoni mwa vijana katika idara yetu ya habari ambao tumewaongeza Claudio.
Wananchi.
Sasa mlikuwa mnamuonaona mwenzenu nini, kashapanda cheo sasa hivi yuko mjini.
Eh.
Kwa tunazunguka naye sana.
Moja katika ugomvi wangu na yeye toka ameanza kazi, anaomba sana nimposti kumtambulisha.
Eh.
Nikamwambia wewe unatafuta mademu muda wote, kwa hiyo usifanye tu kazi.
Ah.
Bwana mwenyekiti nitambulishe watu waone kama mimi nimejiunga na Yanga leo mbele ya media zote.
Eh. Eh. Eh.
Bwana Claudio amejiunga na Yanga, idara ya habari tuko naye.
Na Yanga. Eh.
Amekuja hapa kama mpiga picha, mtu wa video na ameanza kunawiri. Nafikiri mnamuona eh?
Eh, sahihi.
Tunamuona.
Claudio ambaye alikuwa anaishi na Pablo sio huyu.
Kokoto juu.
Kokoto limetulia sasa hivi amenawiri kijana. Sio Claudio wa Pablo huyu.
Eh.
Pablo mwangalie Pablo alivyo. Kama atakuelekea kwenye uzee anakuja kwenye utu uzima, lakini Claudio tayari amejipata.
Pablo alikuwa anamfundisha Kifaransa.
Fundisha sasa kinamsaidia nini sasa? Angalia kijana anapiga kokoto lake vizuri, ana cheni safi, saa ya gharama, katumia vifaa vya gharama, anapiga kazi yake.
Eh.
Tunaye King Mweta hapa.
King Mweta.
King
Mweta.
Mweta mtaalamu.
Mtaalam King, tunaye King Mweta hapa ambaye naye tumemuongeza kwenye idara. Una mwaka sasa hivi au bado? Miezi kama 7 hivi. Sasa huyu yeye hapendi mambo ya kuposti posti, yeye anapiga kazi tofauti na Claudio.
Eh.
Huyu ana miezi 7 kwenye idara lakini hajawahi kutaka kuposti posti, yeye anapiga kazi zake. Tuko naye kwenye timu, nafikiri mnamfahamu vizuri Bwana Mweta, uwezo wake, ubora wake. Alianzia kule kwa Mpenja, eh?
Yeah.
Alianzia kwa Mpenja, alikuwa na Ruwatan, mimi nimemuona kipindi kile kule.
Alwatan na Jeni Kishai.
Lakini baadaye amezunguka zunguka, akafanya kazi na wasanii kidogo, si ndio? Eh. Naye ni mtu ambaye anaumizwa sana na mahusiano. Yaani katika vijana wangu kwenye idara ambao wana shida kubwa ya kimahusiano ni King Mweta.
Mweta vipi? Hiyo kama nimekupata.
Kuna nyakati ofisini tu haji. Kumbe amejifungia ndani analia.
Eh.
Sababu Ah, Mwete.
Analizi mkubwa. Mweta yuko wapi wiki hii? Wiki hii Mweta hapatikani, kazima simu.
Eh.
Na ndio kijana pekee kwenye idara anaongoza kuzima simu.
Ni
Na akizima simu hana shida nyingine, mahusiano.
Sasa mwenyekiti haumpi darasa.
Sasa si bado.
Wewe mwenyekiti sehemu zote.
Unajua kwenye kufundishwa na ukuaji una mengi. Kuna kufundishwa kwa vitendo na kufundishwa kwenye field. Sasa huyu yuko field. Utakuwa umwache apigwe tukio na nini, lakini ni kijana mzuri. Mahusiano tu ndio hajakuwa na bahati nayo.
Mm.
Vijana wengine sio wako wapi hapa? Tuna vijana 13 kwenye idara yetu ya habari. Vijana 13 ambao tuko nao na wanapiga kazi ipasavyo na imekuwa idara namba 1. Lengo langu la kuwaita hapa ndugu zangu, kwanza waandishi wa habari, ni kuwakumbusha. Wewe labda mmesahau kidogo eh.
Ndio.
Leo ni Machi 8, 2026. Leo ni Machi 8, 2026. Leo umetimia mwaka mmoja tangu klabu ya Simba Sports Club ikimbie dabi ya Kariakoo Machi 8, 2025.
One year anniversary.
Kwa hiyo leo ni anniversary ya minuno. Ni anniversary ya misuso, minuno, na tunakumbuka namna ambavyo walikimbia dabi. Kwa hiyo leo mkiwa mnaripoti habari zenu, msisahau Machi 8, mpira wa Tanzania unaadhimisha mikimbio ambayo waliifanya Simba kwenye dabi ya Kariakoo.
Ah.
Hilo tu.
Hilo tu.
Hilo tu.
Hakuna maneno mengi.
Muhimu msiwekeni kwenye kumbukumbu, na leo pia ni anniversary.
Eh. Ndio.
Kwa sababu nina kampeni yangu ambayo tumeshauriana na viongozi wameniambia nianze wakati ligi itaposimama katikati hapa. Tumeandaa keki moja kubwa sana.
Mm.
Keki moja kubwa sana ambayo hii ni kuvitembelea vyombo vyote vya habari ambavyo since vimeanzishwa havijawahi kuripoti, havijawahi kuchapisha habari ya Simba kushinda mechi ya Kariakoo Derby.
Vipo vingi, na hapa mbele yangu naona mpo kama wote hapa ambao toka mmeanza kazi kwenye vyombo vyenu hamjawahi kumuhoji shabiki wa Simba, mnajisikiaje leo mmeifunga Yanga? Hamjawahi kwenye media zenu, mko wote hapa. Kishai hujawahi, una huo nini? Wewe upo media gani? Power Media hujawahi, Mavala hujawahi, nini Mako Mzumbe hujawahi, wewe Ava TV ndo wajuzi kabisa, yani wewe hujaona hata zile goli tano ni kama wewe M15 hujawahi kuona Simba akiifunga Yanga.
Ndio kama kabisa.
Wewe media gani? Wewe pia hujawahi. Wewe upo wapi?
Ava.
Azam.
Ava.
Ava si ndio wao nyu kama hamjaona. Kwa kimsingi nyie wote. Wala miopo media gani?
Ah.
Eh?
Ana TV.
Manara TV pia hamjaona.
Ah.
Kweli wote nyie hamna aliye ripoti media zenu kwamba Yanga. Yaani kwa shabiki wa Simba unajisikiaje leo mmeifunga Yanga? Hamna hata mmoja mwenyewe clip. Kwa hiyo na nyie kuna keki zenu ambao nitakuwa nawaletea za anniversary. Wengine mmetimiza miaka 3, wengine miaka mingapi, zamani sana tukio hamjaliona. Kwa hiyo tukio tutakuja kulifanya wakati ligi ikiwa imebreak kidogo hapa, tutakuja kuagea keki na nyie mje muenjoy. Kwa sababu mmefanya kazi nzuri, lakini hilo hamjaliona. Yaani saizi ikitokea Ava Media imekufa, njoo Priva, fanya kazi mwingine ndo kawasili sasa.
Yeah.
Huyu waziri wa vita naye amefika.
Kutoka kanisani.
Waziri wa vita ametoka kanisani naye ameingia hapa kwenye zoezi. Tuko naye kwenye idara yetu ya habari. Kitengo chake ni vita. Ukitaka kujua kitengo chake kinafanya fanyaje kazi, wewe anzisha vita. Basi nashukuru jamani.
Ah, sawa sawa.